Sikia vizuri mkubwa wangu.
Sio. Naisikia hiyo.
Nite Songa.
Hii nataka nikupe wewe hii.
Au sio?
Twenzetu.
Yeah.
Share.
Yeah. Alifanya niwe hivi ni Mola. Flow sick zaidi ya ugonjwa ukimwi na Ebola, na sio kiki wana data maandishi na uchora. Mimi ni bishi natoka street ambazo liporwa, shapitia magumu siwezi dharau shida. Kwangu wakati ndo huu hata nkisahau mida. Na wakilisha wanangu wa underground hip hop, taarifa zako ninazo kama ndo mdau nida. Yes, na kufikisha mwisho kama nukta. Sina noma, nachukua info kama fursa. Na kichafua kawa chata alivyo kwenye ukuta. Napeleka simu mtani kama alivyopusha. Toka town da asili mpaka ilipo Arusha. Singida boy kwenye biti ringo na warusha. Mzinga mkali mpaka breakdown nayo inavutwa. Na niko juu sipo down kama ilivyo push up.
Anaitwa SONGA Songa.
Unlimited.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, hii inapigwa live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, EastAfricaRadio.
Sikia hiyo ah.
Eza.
Nipo nimejikoki, wewe uko bize kukopi, mi mwanafunzi wa Yesu, usiulize ripoti, kiko kwa koti, nikitoa pigo ni moshi, msala mtu mmoja utasema hicho kikosi, mikosi, kenua kama niko na mpoki, usitazame sura wewe, cheki uzito wa pochi, akili ni nywele, mi ndo kinyozi, nadhani watakoma tu pale endapo nukta kipozi, na wanyosha, utasema fimbo ya Musa, usiulize niko wapi, nipo chimbo na kuja.
Wait. Muda. Wewe unaulizaje yawe yuko wapi sasa kwa mfano?
Bana, yeah, tupo chimbo, tupo chimbo.
Na ukiendelea kuuliza inabidi ukenue kama uko na mpoki.
Na usitazame sura wewe, cheki uzito wa pochi.
Pochi.
Bwana we.
Bana, SONGA the Unlimited tupo naye hapa ndani. Unajua katika vitu ambavyo Songa amekuwa navyo siku zote ni kuwa mtunzi, ushairi, mshairi ambaye inabidi utulize kichwa sana ili uelewe vitu ambavyo anavyovimaanisha.
Yeah.
Kuna punchline yako moja mkubwa wa kazi unasema kwamba Sele atabaki kuwa afande ila king ni nani?
Bwana Hashim, bwana.
Hashim Dogo. Sasa ile, yani wewe unamaanisha kwamba Afande hakudeserve kuwa mfalme wa rhymes kipindi kile?
By that time alideserve kulingana na alivyokuwa na yani kwa kipindi kile the way nyimbo zake alivyokuwa anaandika. Unajua Afande Sele bwana ni msanii ambaye ana maudhui mazuri sana, lakini pia the way anayadeliver ni kama anaelimisha pia jamii. Kwa hata ukisikiliza ile albamu yake ile ya Mkuki Moyoni, zile nyimbo zote ambazo ziko mule unakuta ni nyimbo ambazo ameandika kwa ufasaha vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa kipindi kile nadhani ali deserve. Japokuwa pia watu wengine, unajua unapokuwa mshindi sio kwamba basi wewe umewapita wale watu wengine, ni unawawakilisha tu. Kwa hiyo alikuwa kama anawakilisha wengine, lakini wote ambao walikuwa wameshindanishwa nao na wao walikuwa bora zaidi sana tu.
Sasa Punchline yako imelenga muda gani katika career ya Afande?
In general sasa kiujumla. Na ile ni kwa ajili tu ya sanaa, so hakukuwa na ubaya wowote wala nini.
Kwa hiyo kisanaa unahisi Afande hawezi, hana hiyo na minority ya kuwa mfalme wa hip hop kulingana na uwezo wake na hicho ambacho amedeliver.
By that time alikuwa mfalme wa rhymes, lakini in general ukisema labda umweke Afande Sele na Shimdogo wa rhyme, mkali atakuwa nani? Obviously Shimdogo atakuwa noma kuliko Afande. Ndio hicho ambacho kitu nilikuwa namaanisha.
Hivi kwa nini Hashimu amekuwa ni kama mtu fulani hivi anazungumziwa vizuri baada ya kuacha game? Yaani wakati Hashim yupo pale anapambana anafanya hizo mitikasi, ni watu wa andaki ndo walimjua sana kuliko watu wa mainstream. Leo tuambie kwa nini Hashimu mnampa hiyo kuliko Afande kuliko fulani, lakini industry au madogo janja wanatusikiliza na Hashim naye ni ndo nani yani?
Hashim amefanya game kwa muda mfupi, lakini impact yake imekuwa kubwa kwa sababu vitu alivyokuwa anavifanya watu baadaye ndo walikuja kugundua kwamba huyu jamaa alikuwa noma, kwa sababu yeye alikuwa kama mbele ya muda hivi. Unajua kuna vitu unavifanya sasa hivi watu wasikuelewe sasa hivi, lakini baadaye sasa ndo akaja kuona da, huyu jamaa mbona alikuwa noma, multi syllable rhymes nini anapita zile. Kama tole mfano tu Nura.
Nura.
Nura by that time anapita zile baba styles na nini, yale mastaili watu wengine wamekuja kuelewa baadaye kwamba da, huyu jamaa alikuwa noma. Sasa hivi kama tunamhitaji hata akiwepo kwenye game sasa hivi ana fit, ndio hicho ambacho kikubwa ninazungumzia.
Si ndio? Bana, jana nimeona moja ya picha ina trend sana. Hadi saa hii bado inajadiliwa sana. Ni picha ambayo inamuonesha Hakimi akiwa yuko zake Ni mahakamani by the way. Afu kwa pembeni hivi mwanae Mbappe amepoa hivi anamsikilizia mwanae. Urafiki fulani hivi ambao watu wameweza kuona kama yani ni urafiki ambao umeshiba kweli kweli, kwa sababu wale jamani wanauana big time, yani ni wana kweli kweli. Kwenye maisha yako Songa, ukipiga hesabu sasa hivi, rafiki yako wa dhati kabisa ambaye unajua yani ukiwa na jambo lako yani yupo radhi achane na mambo yake adili na yako, yani hata ajivunje, kwa sababu Mbappe mwenyewe nianza kuhisi kama hata alijivunja asicheze na Benfica mwanae mahakamani. Mwanao ambao unajua kabisa bwana, yani sasa hivi ikitokea bwana sasa hivi hamna hapa, umeitwa Oysterbay hapa, yani mwanao alipo yupo.
So far sijapata hayo matatizo, kwa hiyo ni ngumu kusema yupi atatokea. Lakini in general,
Nazungumzia matatizo tu in general, sio lazima iwe mambo ya mapolisi, maana yani tatizo lolote ambalo kimsingi ambalo linakuwa limekupata.
Wapo wengine ambao sio famous, labda sio watu wa sanaa, nje ya sanaa, lakini kwenye ndani ya sanaa wapo washikaji zangu kama Ringo. Ringo unajua, tumekuwa washikaji muda mrefu sana sana. Kwa hiyo Ringo mimi hata kama nina tatizo au yeye ana tatizo, tunaweza tukawasiliana tu bwana, yeye dakika 0. Yaani mimi nikimuita Ringo, hata kama labda alikuwa na issue nyingine, ata make sure kwamba bwana ngoja nifike nionane na mshikaji tujue inakuwaje. Au yeye akiniambia pia the same. Kwa hiyo tuna solve vitu vyetu, kuna Ringo, kuna Tommy, ni washikaji ambao tupo close. Ambao hao wote tunadili na sanaa kwa ujumla.
Kwa upande wako wewe, unadhani au ulivyojiwekea ili mtu awe mwanao, ili mtu awe rafiki yako, ili mtu yote ambaye anataka kuwa karibu na Songa anatakiwa aweje? Characteristics gani ambazo akiwa nazo hizo biashara yako wewe naye inakuwa ngumu, hamna uwana hapo, tutakuwa tunakutana tu scene tap tap screen.
Zipo nyingi, zipo nyingi. Cha kwanza kikubwa ni heshima. Cha kwanza kikubwa ni heshima. Unajua the way mtu anavyokuja kwako, unajua sisi kama especially watu maarufu, watu wengi sana wanahitaji ukaribu. Sasa huwezi kuwaweka watu wote karibu. Wengine inabidi wabaki mashabiki, wengine inabidi ndo kama hivyo, unajua, afu mimi hamna kitu nakiogopa kama rafiki wapya. Kwa sababu unajua, yani rafiki ni rahisi zaidi kuwa adui.
Sure.
Yani mtu hawezi kuwa adui yako kama hakujui.
Yes.
Kwa hiyo marafiki wengi ndo maadui zetu. Kwa hiyo unavyokaribisha marafiki wengi ndo unavyokaribisha maadui wengi pia.
Vile.
Kwa hiyo naogopa sana marafiki wapya.
All right.
Hivi watu wa Tamaduni Music pia so wanao sana wale.
Wanangu sana sana sana.
Tumefanya interview juzi kati kwenye chimbo la hip hop, Nikki Mbishi akasema kwamba usiwe kama Songa, kama umeiona ile. Songa bwana, tulikuwa tukipiga donee maskani ile bwana, ugali utoke. Songa anatoka anaenda anakula anarudi na kijiti. Alafu tukipika na kwetu anabonyea. So nao wale.
Niki mwanangu, sema sasa katika issue kama hiyo, unajua hata sijui inadhani muda mrefu sana kipindi mambo ya MLab na nini, kuna situations zilikuwa zinatokea muda mwingine yeye pia anachanganya majina ya watu na vitu kama hivyo.
Yaani unataka kusema wewe so wewe ulikuwa unatoka unakula.
Hapana, hapana, hapana. Mimi bwana sikumbuki hiyo moment kiukweli. Na mimi bwana bahati nzuri sana niko, sijui nisemeje, niko very friendly na washikaji zangu wa karibu. Mfano labda mtu ambaye sana sasa hivi nipo naye close sana ni Zaidi. Zaidi mara nyingi tumekuwa tunaonana. Kwa hiyo hata kama ana tatizo akinipigia simu, mwanangu kuna issue hii na hii na hii, nakuwa na mcheki chap. Niki kidogo anakaa mbali. Kwa hiyo tukionana labda amekuja ukanda wangu au mimi nimeenda ukanda wake, au labda tunawasiliana kwenye simu. Same pia kwa P One ni mtu pia ambaye naonana naye, nawasiliana naye sana. Stereo pia, Mansuri. Kwa hiyo ni washikaji, lakini mara nyingi tuna base sana kwenye kazi.
Kwenye mimi nazungumzia hiyo ya ubwabwa hiyo. Yaani naelewa kuhusiana na kazi. Hiyo ya ubwabwa kwamba ulikuwa unatoka unaenda unakula unaacha machizi ghetto na njaa.
Hamna, sasa huwezi ukawa unatoka daily unaenda kula unaacha machizi ghetto na njaa bana. Hiyo sio sawa.
Kwa maana sio kweli.
Yaani hiyo story ipoje ipoje basi sijaelewa.
Sio kweli, sio kweli.
Yaani ni hivi, mimi nilikuwa napiga story na watu wa tamaduni. Huyu bwana hakuwepo. Waka raise concern kwamba unatuona tupo hapa. Songa haonekani. Tushampigia mikwa, nadhani umeiona. Tushampigia simu kadhaa Songa hajaibuka mpaka sasa hivi. Mwanao kama kawaida Zoan, si unajua tena. Zoan akanyoka. Usiwe kama Songa bwana. Songa kuna kipindi tuko zetu Makongo kule tumekaa kama watu shazi hatuelewi tutakula nini. Yeye mwenyewe anatoka anaenda anabonyea anarudi na kijiti. Tukijichanga maskani tukila, Songa tena anakuja anabonyea.
Sijui unanielewa?
Ni mbaya.
Hiyo kanyoka mwana unju.
Ni mbaya kwani hiyo?
Yeye mimi nasema kasema unju.
Ah.
Kwa nilikuwa nataka nijue sasa kwa mujibu wa Songa, hii story ni ya kweli?
Ah, unapigia wali mtaa huo au kwa mbele?
Sasa ndo maana kwambia hiyo story haiwezi kuwa imekamilika kwa sababu kwanza siwezi kutoka nikaenda kula afu nikaacha masela afu nikarudi tena kile chakula ulichokula wao tena nikaingia nikala.
Ukapiga pepa tu.
Bwana mimi nitakuwa mlo wa namna gani pepa tu bwana, itakuwa sio sawa hiyo, itakuwa sio sawa.
Bwana we. Kwa amekusingizia huyo.
Kwa hiyo muda mwingine ni anachangamsha tu. Nikki nadhani tunamjua mtu ambaye anapenda kuchangamsha sehemu, mkikaa hivi yeye atahitaji pale awapigishe story, mambo mengine yaendelee.
Oh yes.
Si ndio?
Ni heshima ya Bongo Flava leo by the way, tuko na Songa lakini pia tuko na Ringo Beats. Tuko na nini kwa sababu mna deserve kupewa hii heshima. Au vibana? Kwa wasanii imekuwa ni rahisi wao kusemeana mazuri kwamba Afande Sele ni mkali na nini na nini na nini. Maproducer pia mnahusika kutengeneza watu wakali. Ringo, nataka unitajie ni wasanii gani watatu ambao inatakiwa tuwape heshima ya Bongo Flava leo kutokea kwako.
Ringo Beat yourself.
Okay, hilo swali kidogo ni gumu. Wasanii in general Tanzania au labda
In general, yeah, Tanzania.
heshima ya Bongo Flava, naweza nikataja ambao tayari labda washapewa heshima.
It's okay.
Okay, lakini kuna watu kama Prof.
It's okay.
Prof ni mtu ambaye amefanya mziki mkubwa sana.
Professor J.
Yeah, inabidi tumpe heshima yake.
Sure.
Kuna mtu kama Sugu, naye ni wa kumpa heshima yake. Nafikiri mtu kama Nature. Hapo nimetaja watu ambao kwa kipindi changu nakuwa ni watu walikuwa kidogo wako famous sana. Na
Sure.
All right.
okay, naomba niongeze mmoja nimtaje na Dully, brother Dully
It's okay.
Na mimi namalizia mwisho Lady Jaydee.
Sykes.
Jide.
Okay.
Yeah.
So
Ah, kwenye listi yako kumwacha wewe waga utaki kabisa. Songa simtaje Jide.
Namalizia kabisa.
Sure.
kwani Jide ana kitu gani hasa ambacho kakufurahisha kiasi kwamba huwezi kuacha kumtaja kwenye listi zako?
Jide unajua amefanya makubwa kwanza sana. Mimi wazazi, ndugu, yani unajua uko mdogo unamsikiliza Jide, unakuwa Jide unamsikiliza hadi sasa hivi unafanya mziki Jide bado unamsikiliza.
Jide bado yupo da.
Kwa hiyo sio mchezo, lazima umpe heshima yake.
For sure. Kuna namna yote ambayo Songa ukipiga hesabu ukiangalia unaona heshima inaendaje. Leo ni heshima Bongo Flava. Sisi kama Planet Bongo, sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatambua mchango wa kila mmoja ambaye anaweka nguvu yake kwenye sanaa. That's why huwa tuna heshima Bongo Flava kila Ijumaa. Sasa kwa upande wako wewe, sisi tumekupa heshima hiyo, lakini kuna namna fulani hivi kwenye muziki nimeweza kuona sasa hivi kuna baadhi ya mistari madogo wakichana au hawa vijana sasa hivi new generation wakichana kwenye ngoma zao, ni kama wanaona kwamba kuna namna fulani wao huwa wanawapa tu heshima, lakini mkitaka mbato kwa verse to verse wao ni wanoma kuliko hata nyinyi. Kuna namna fulani ambayo tunaweza kusema sasa hivi vijana wamefika hatua kwamba wamewazoea sana, mmekuwa humble sana au mmewakwaza sana kiasi kwamba wanaona bwana ya mablaza shaula hata wakitumind fresh tu.
Unajua generations zinabadilika. Na mara nyingi mimi napenda, unajua mkubwa na mdogo wakisikilizana hivi, mdogo atapata kitu na mkubwa pia kuna vitu atajifunza kwa mdogo.
Utapata. Sure.
Lakini ikitokea kwamba mkubwa amheshimu mdogo, mdogo hata mheshimu mkubwa, na hapo itakuwa ni tatizo, na ambaye ataonekana amekosewa heshima ni mkubwa, lakini muda mwingine kumbe mkubwa naye pia amekosa heshima, ndio maana pia anakosewa.
Sure. Sure.
Kwa hiyo mimi mara nyingi sana nashauri heshima kwanza, yani mdogo amheshimu mkubwa, mkubwa pia amheshimu mdogo. Wazungumze, wakushauri, washauriane, mambo yataenda. Ujue tukiwa pamoja hivi inakuwa inaleta nguvu kubwa kuliko ni tuanze kubaguana, hawa madogo wajuzi tu hawa wanakuja wanachana nini.
Kweli.
Kumbe wana vitu vipi ambavyo wanakuja navyo ambavyo wewe inabidi ujifunze pia uende navyo.
Sure.
Yeah.
Ringo mwanangu vipi mshikaji wangu? Ringo Beats. Hivi unajua Ringo, ngoma ambayo ilimpa Fid Q tuzo naweza nikasema baada ya kutokea yale maneno kwa nini Fid ashindi tuzo, ashindi tuzo, lilikuwa ni dundo lako.
Bwana poa kabisa pia.
Nakumbuka ilikuwa ni siri ya mchezo nadhani.
Siri ya Mtungi.
Ilikuwa ni
Ni wimbo unaitwa Siri ya
Siri ya mchezo. Siri ya mchezo AGI kata koma kaza tiriri ambalo sasa ile beat pia ulimtunuku na mwana Disaster juzi kati
Okay, Siri ya Mchezo sawa. Okay, hapana. Hiyo beat kidogo ina story tofauti. Nafikiri watu wengi hawafahamu.
Tuambie.
Usogelee kidogo kipaza tukusikie kiongozi.
Yeah. So hiyo beat ina story tofauti kidogo.
Okay.
Hiyo sio beat moja. Lakini ya PQ na ya Disaster Vina sio beat moja, ni beat mbili.
Ya Fid Q na Disaster Vina.
Japo Ambayo amerekodia Disaster ni beat ambayo ilitangulia, ni ya muda sana, ilitangulia kabla ya Fid Q. Kwa hiyo ile beat nakumbuka ilikuwa ni 2012 au 13. Kwa hiyo alikuwa arekodie One the Incredible.
One the Incredible.
Kwa hiyo akawa ananiambia anaandika nitarekodi, then after some moment nikaja nikasikia wimbo wa Fid Q umetoka, una beat na sound the same kabisa na ile ambayo nilimtumia One. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwa sababu ile ni sampling. Actually wewe unafahamu kuhusu sampling.
Yeah.
Sampling ni kwamba unakata kipisi cha beat ya mziki fulani, then unaongeza vitu vyako na nini. Kwa hiyo nika assume tu kwamba inawezekana kuna mtu amefanya sampling imekuwa inaendana na ile beat ambayo nilitengeneza. Kwa hiyo haikuwa issue. Nafikiri tukaamua tu kutokuirekodia kwa muda baada ya kutokea vile, lakini baada ya muda mwingi kwenda ndo nikaja kuona why not kuirekodia, kwa sababu hakuna kitakachoharibika ni kumtumia. Kwa hiyo sio beat moja by the way.
Na kwa hiyo sampling ya beat yako ilitokea na Fid akashinda tuzo. Pale kwenye siri ya mchezo hakuna Ringo Beats mwanzo pale. Haikupita.
Sidhani. Sidhani, hapana.
Sawa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ilivyo tunaweza tukasema producer ni P-Funk Majani wa ile kazi, yani kikawaida.
Kiukweli hata sifahamu producer. Sikufuatilia vizuri kwamba producer ni nani.
Na Fid Q hajawahi kukucheki kwamba mwanangu, nimetumia sehemu ya ubunifu wako, hajawahi kucheki Fid Q mpaka leo hii tangu 2012.
Hapana, na sikuwa nategemea afanye hivyo kama nilivyokuambia, kwa sababu sampling, mimi nimesample mziki wa nje.
Okay.
Yeye pia anaweza akasample mziki huo huo wa nje, na inatokea mara nyingi.
Hapo wote mlikutana chimbo moja.
Yawezekana, mimi nasema yawezekana kwa sababu sijui kilichotokea behind the scenes. Lakini nilifanya assumption kwamba yawezekana mtu amesample the same song ambayo mimi nimesample.
Wewe ni wimbo gani ambao uliosample? Kwa sababu sampling sio kitu kibaya kwenye muziki.
Nimesahau jina, nimesahau jina, maybe labda nikikumbuka, ni muda kidogo.
Si ndio?
Nimesahau, lakini ni wimbo wa mbele.
For sure. Eh bana, sisi hapa Planet Bongo washikaji zangu tuko zetu hapa live Mikocheni 88.1 06 83 80 29 66 06 83 80 29 66. Lakini pia pale YouTube tuko live kwenye YouTube ya East Africa Radio. Tuambie washikaji wetu unatusikiza ukiwa wapi. Yes, tuko nao kwenye sala pili na bado wana maelekezo mengi sana kwa sababu pia kuna safari ya kwenda Dubenga. Endapo tu mshikaji wetu unamiliki line ya Yas. Tele wafanye weke mistari humo itakuwa noma sana mzee. Hivi hujai kufanya duno na really eh?
Bwana, na real sijai kufanya naye, lakini ni tupoa sana, tushakutana mara kadhaa, tukikutana tunapiga story nini, tupoa sana.
Si ndio?
Kwa hiyo na imani pia tukifanya kazi itakuwa nzuri.
Si ndio?
Yeah.
Noma kabisa kakangu. Eh bana, hivi wewe ushakuwa na dream collab yako ambayo hujaikamilisha hadi leo?
Sijai kuwa na dream collab. Mara nyingi mimi collab nyingi nazofanya waga labda ile tumekaa muda mrefu, tumekuwa na chemistry ambayo tunajua kabisa tunaweza tukafanya kazi, lakini nyingine waga zinatokea tu. Unajua collab nyingine haupangi, unakuta imetokea na imekuwa kali.
Sure.
Mfano kama ile Chini ya Ulinzi mimi na Stamina. Ile Chini ya Ulinzi kwanza Stamina ndo alinicheki. Akaniambia ulimpa beat Ringo eh? Akanicheki akaniambia bwana, kuna ngoma tatu tulikutana studio, nadhani kulikuwa na collab nyingine ukiacha ile. Kwa hiyo akanisikilizisha na ile akaniambia bwana kuna hii itabidi tufanye, tutafute siku twende studio. Kwa hiyo nikamwambia fresh, siku amenicheki tukaenda kwa nani producer Dupi.
Dupi touches.
Bwana Dupi anakaa mbali bwana.
Mbagala hiyo.
Mbagala kule rafiki yangu.
Mbali.
Sasa mimi ukanda wa huku tena Mbezi hadi Mbagala sio mchezo.
Utoke Gaza uingie kusini huku.
Bwana ndo mara ya kwanza naenda kwa Dupi.
Chitoholi.
So tumefanya ngoma ile vizuri siku hiyo tukamaliza kila kitu. Dupi naye alikuwa na vibe na Dupi ni mzuri sana kwenye mambo ya mixing na nini. Basi wimbo ukaja ukakamilika hivyo, lakini Stamina alikuwa hataki ule, yani alikuwa kama ana sita hivi ule wimbo kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuja tu nikauachia. Kuachia mapokezi akawa mazuri makubwa. Na ye mwenyewe alikuja akanicheka sasa, mwanangu ngoma kama vipi tuifanyie video.
Ndio.
Kwa hiyo lakini by that time yeye alikuwa anatuatua nadhani. Kwa hiyo tukawa tunapishana pishana. Hatukufanikiwa kufanya video, lakini ni wimbo mzuri mpaka leo na ni collab nzuri ambayo watu wanaipenda kutoka kwangu.
Si ndio?
Yeah.
Ile inasomeka Songa featuring Stamina. Si ndivyo inavyosomeka ile ngoma? Au ni duet?
Songa na Stamina, yes.
Ni Songa na Stamina.
Yeah.
Sawa. Speaking of collab bana, kuna kitu tusaidie mshikaji wangu.
Naam.
Ile kazi ya Disaster Vina na Truba, wewe ndo ambaye ulirekodi?
Hapana, nilikuwepo lakini alirekodi Jacob. Yeah.
Alirekodi Jacob. Na ambacho mimi ninakifahamu jana, by the way, Truba alikuwepo hapo ambapo ulipokaa wewe.
Okay.
Na akaongea kuhusiana na scenario ya upande wake yeye. At least tuna shahidi ambaye anaweza akasema kitu kuhusiana na alichokiona yeye studio. Ambacho amekisema Truba jana hapa ndani, yeye amesema kwamba ile kazi ni kazi yake yeye na yeye ndiye ambaye aliyelipia studio, kwa maana hata masuala ya kurekebisha au masuala ya audio, videos na vitu vingine kama hivyo. Lakini katika mazingira ya kustaajabisha, Disaster akapandisha ngoma kwenye channel yake ya YouTube na maeneo mengine ambayo yeye anapush muziki wake. Alipojaribu ku rise hiyo, bana, imekuwaje, kwa nini hivi vitu vimetokea? Disaster akaondoa verse ya Truba, ikabaki verse ya Disaster. Wewe ni mwana Disaster Vina na najua kuna vitu vingi mnavizungumza. At least nataka nijue upande wa pili. Tulihold hiyo ili asiseme mtu kwa watu ambao wako upande huo, upande wenu kulitokea nini
Bwana, nafikiri mimi pia nitaomba radhi nisiongelee sana kwa sababu sijui full picture.
ambacho umekiona?
Nimeona hivi vitu vinatokea lakini picha nzima siifahamu. Kwa hiyo nachofahamu kweli hapo ni kwamba Turba ndo originator wa wimbo nafikiri. Kwa hiyo alimtafuta Disaster tufanye wimbo, wakarekodi, lakini nahisi kwamba walikubaliana kwamba ipande kwenye akaunti ya Disaster. Hiyo sina uhakika. Ambacho nadhani kilikuwa ni issue maybe ni naming ya ule wimbo.
Ile featuring.
Hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo somehow kulitokea mpishano hapo, mimi siku pay attention sana. Sema Jacob ndo alikuwa mtu kati, aliwaorganize zaidi pale. Kwa hiyo sina uhakika nini kiliendelea, ilikuwaje mpaka tukaja kuona wimbo umeshuka na nini, sikufuatilia sana. Kwa hiyo hapo labda Disaster mwenyewe ndo anaweza akatoa upande wa pili ambao tutaweza tukauamini.
Sasa Rich, umepata ile kwamba Truba ndo alikuwa originator wa wimbo. Tumeiclear, iko sawa hiyo?
Si ndio? Kwa hiyo matatizo ana disaster au?
Usitaki kusema mimi nimesema matatizo ya Disaster. Mimi nimesema at least tumeshajua kwamba aliyekuwa na wazo asili la ule wimbo ni Truba. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni sisi kusikilizia Disaster kikaa pale atuelekeze nini
JR, hapo ukisema mwenye wazo halisi la wimbo pia inaweza ikawa sio.
la asili.
Mimi nilitumia neno originator, yani yeye ndo alitaka kufanya collab na Disaster. Yeye ndo, yani tuseme ndo nikatumia originator, yeye ndo alitaka ile collab ifanyike. Lakini kwenye uandishi wa nyimbo na nini, you never know, inawezekana labda mwenye wazo sasa baada ya kusema labda tufanye collab akawa Disaster, you never know. Sifahamu, lakini yani usipigie mstari kwamba huyu ilikuwa wazo ni la kwake, yeah.
Mimi
Ni kwamba yeye ndo alimtafuta Disaster kwa ajili ya kufanya collab.
Bana. Si ndio? Sasa kakaangu Ringo, mmekuwa kuna Ringo, kina Black Ninja, kina producer kibao ambao mnabonda sana midundo ya tamaduni pale, midundo ya kina Songa, midundo ya kina Disaster, kina nani, imekuwa noma midundo kweli, hip hop kweli kweli.
Yeah. Naam.
Mara kadhaa zimekuwa zikitokea tuzo Bongo kwenye category ya maproducer wa hip hop, wanakuwepo kina Istukizi, kina nani, kina Abbas, kina nani. Nyinyi mbona waga mtokeaga wakati nyinyi ndio hip hop yenyewe?
Bwana, by the way, ujue Ringo ndo producer kachukua tuzo.
Mzee wangu wewe ni mtu pro.
Bwana, by the way Ringo ana tuzo bwana.
Okay. Nitajibu.
Si ndio?
Ile sasa sijui ni ya utayarishaji bora au nini?
Ni best producer, hip hop producer
Si
Yeah, hip hop
yeah.
ndio?
producer.
Mmekuwa mpo nyuma nyuma.
So nitakujibu hilo swali. Ni kiukweli Bongo tuna changamoto moja kwamba baadhi ya opportunities zinavyotokea tuna focus kwenye madhaifu ya hizo opportunities kuliko zinaleta faida gani. Kiukweli mimi nitakiri kwamba tuzo zina madhaifu, na sio tu hapa Bongo, tuzo zina madhaifu sehemu nyingi sana.
Sure.
Kwa hiyo kwa Tanzania sheria ni kwamba ukitaka kushiriki tuzo lazima wewe ujinominate mwenyewe, uende submit wimbo wako, mimi nimefanya wimbo huu, naomba kushiriki kitengo hiki, category hii hapa.
Ujinominate.
Sasa watu wengi hawashiriki kwenye kujinominate, lakini baadaye wanakuja kucomplain kwamba imekuwaje huyu akapewa, which is ukiangalia kwa mfano kuna category wanaweza kuwa wanahitaji labda nominees watano, unakuta wawili tu ndo wamejiandikisha. Mwisho wa siku mtu anapata tuzo kirahisi, tutalalamika, lakini mtu analalamika, je, alijisajili? Okay, kuna baadhi ya watu wana Wana haki ya kulalamika pale ambapo yeye amejisajili na labda akatolewa kwa sababu ambazo yeye hakuziona kama ni valid, lakini I'm sure watu wengi hawaingii kwenye hizo nomination.
Kwa mfano kama wewe ulifanya hizo process zote na ukafanikiwa kushinda tuzo, by the way, uli deserve au vipi?
Yeah. Ndio. Na
Wanao sasa ambao wamekuwa nao ni wakaidi, labda hawataki hizo mitikasi, walivyoona wewe umebeba, walikuwa wanakuambia kitu gani? Hawajakumind kwamba mwanetu umetugeuka?
hapana, hapana, labda kama wanasema ndani kimoyomoyo, lakini wana congratulate na sijaona mtu ambaye amemind kwamba mimi kushiriki na kushinda.
Si ndio?
Yeah.
Songa wewe mbona uwaga ujinominate?
Yeah, mimi bwana sijawahi hata siku moja, lakini nafuatilia na unajua hayo ni kama unajua nitolee mfano la sio kwa ubaya, lakini unaona kama mashindano ya umisi vile yanavyofanyika.
Ndio.
Wanaenda washiriki au sio? Na anapatikana mshindi, bwana huyu ndo Miss Tanzania.
Si ndio?
Lakini nyumbani kuna mamisi kibao tu wazuri, lakini hawajaamua kushiriki. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ule alioshinda pale ni bora kuliko watu wengine ambao wako maskani.
Ndo ambao wako maskani.
Ni kwa sababu tu wale waliamua kwenda kushiriki pale. Kwa hiyo sisi ni wale wengine wakali ambao tunaamua tukae tu pembeni tuusome mchezo.
Mamisi ambao wamekaa maskani tu.
Bwana nishike naondoka.
Ah, usiondoke, usiondoke.
Kwa nini likija jambo hili mara nyingi sana huwa linawahusu watu wa Tamaduni Music? Yaani huwezi kuwaona wasanii kutokea maeneo mengine kama vile weusi wamesusia tuzo, ukisikia sijui Billnass, sijui Darasa hataki tuzo, sijui fulani, sijui ni wa Mitego. Mpaka ni wa Mitego kuna kipindi alikwara watu wakamind sana. Kwa nini hii kwamba sisi ni watu fulani hivi noma, lakini tumetulia zetu magetoni, huwa sana sana inatokea kwenye upande wenu nyinyi?
Na sio kwamba issue ya kususia, ni basi tu mtu unaona kwamba hizi tuzo kwa kuwa kuna vitu ambavyo labda haviko sawa, pengine unaona bora uache pia watu wengine tu washiriki, kwa sababu ni hiari ya mtu kushiriki au kuto kushiriki, kwa sababu kuna watu wengine wanawekwa pia kwenye hizo tuzo lakini wanajitoa. Umeona, watu wengine wameshasemaga bwana, mimi sitaki mniweke kwenye hizo tuzo zenu. Watu kama kina Duli hawataki kwa sababu washaona kwamba mimi unajua kuna mtu mwingine unamweka kwenye ile tuzo alafu haumpi, hapati, lakini alikuwa ana deserve kupata. Kwa anaona kama mimi utakuwa unanishushia heshima, unashindanisha na mtu ambaye unakuja kunioneshea kwa watu kwamba huyu yuko juu yangu wakati sio kweli. Kwa hiyo mimi bora ili kuepusha hayo, bora nisishiriki kabisa. Ndio maana watu wengine wanajitoa kwa sababu wanapewa hizo competition ambazo sio size yao.
Yupi anafanya hip hop ambaye kwa namna moja hujawahi kumsikia hata akitajwa kwenye tuzo, lakini kwa upande wako wewe unatamani au ulikuwa unavyoona wewe ingekuwa hata likitajwa jina lake unasikia hata ana tuzo ile ya hip hop?
Ya, wapo wengi. Jmo, Jmo ni mtu noma sana, lakini tuzo alikuja ambayo alipata nadhani ya collab ile ambayo na ni wimbo wa JCB ya Ukisikia Paa. Umeona, lakini Jmo mpaka leo ni msanii noma, mweke hata na generation ya sasa.
Sure.
Ni ana rap noma kabisa, anawapoteza. Lakini sasa leo hii huwezi ukasema Jmo unakuja kumweka sijui labda na nani msanii wa sasa hivi, alafu tuzo akapewa huyo, inakuwa sasa unampotezea heshima. Kwa hiyo kuliko ni kufanya hivyo, bora Jmo yeye usimshirikishe kabisa, akae pembeni na heshima yake vile vile.
Lakini mbona tuzo za mbele naona mabrother bado wana compete kwenye hizo category moja na hao vijana, kwa sababu nakumbuka tulifanya interview na FDQ, ilikuwa kwenye E News, akasema kwamba yeye hataki kuhusishwa kwenye tuzo na hataki kushindanishwa kwenye category moja na vijana wa sasa hivi. Sababu kuu ya kwamba yeye hataki kushiriki tuzo ni kwa sababu ataingia kwenye tuzo sasa hivi category moja anapambanishwa msanii bora wa hip hop FDQ, Young Lunya, Bando, sijui unaelewa hiyo ni kitu
Alafu anakuja anashinda Bando. Umeona?
hujapenda hiyo.
Yani bado yeye mwenyewe hatopenda hiyo. Yani bado mwenyewe hatopenda, yani uko kwenye category.
Ni kwa nini nyinyi hampendi hiyo? Mnaona kama inakuwa ni madharau? Kwa sababu inawezekana kweli kwenye muda huo Bando akawa aliuwasha kweli kweli na akastahili kushinda.
Of course, yeah, inawezekana pia kama ameuasha kwa hicho kipindi, kwa sababu hizi tuzo si zina muda.
Kwa mwaka mwaka.
Ehe, labda kwa mwaka huu da bwana huyu jamaa amefanya vizuri, ana deserve kupata hii tuzo.
Si ndio?
Kwa hata mkubwa mwenyewe inabidi aelewe. Sasa Kwetu sisi hakuna fairness hiyo. Kwa wenzetu huko sawa, kwa sababu mifumo yao na nini na kila kitu vipo. Sometimes pia unakuwa unaona labda kama kuna vitengo hivi watu wanachomekana chomekana, lakini sio kama ambavyo ipo kwetu. Ndio maana watu wengine wanaona mimi ili kulinda heshima yangu bora nisishirikishwe kabisa, nisiwepo huko.
Kwa maana yake unamaanisha kwamba tuzo za Tanzania au tuzo ambazo zinakuwa zinaandaliwa Bongo asilimia nyingi zina waga ni hazileti heshima ila zinaharibu heshima za watu. Kwamba ndo maana nyinyi mnaona kwamba
Zinaheshimisha sanaa. Zinaheshimisha sanaa kwa sababu zinajaribu kuipa thamani. Unajua kuleta tuzo na nini, kama kipindi kile ilikuwa baada ya tuzo kuna tua na nini, kwa washindi wanakuwa wanazunguka wanapata hela na vitu kama hivyo, maisha mengine yanaendelea.
Sure.
Kwa hiyo sio kitu kibaya, tuzo sio kitu kibaya, lakini sasa kuna vitu vingi zaidi, ina mapungufu mengi zaidi ambayo inabidi wakae sasa na wadau, kwa sababu humo humo kwenye tuzo kuna watu wengine hata mziki wenyewe hawajui, lakini ndo wapo, ndo wadau wa kwenye tuzo wapo humo. Sasa hata kategori za wasanii, msanii, kwa sababu wasanii wengine wana submit pale kazi zao, wanajichagulia category kwamba mimi bwana, mimi wimbo wangu ni wa reggae. Kumbe ukija kufuatilia sio reggae wala nini.
Da.
Na wale sasa wanapitisha hivyo hivyo. Kwa unajikuta msanii mmoja lakini upo kwenye category ya reggae, sio ya rumba, ya nini, kote huko. Kwa sababu yeye mwenyewe pia hajui, na hao watu ambao wapo kwenye kamati pia hawajui. Kwa hiyo kunakuwa na vitu ambavyo vinaendelea ambavyo si vitu vya kurekebisha.
Lakini kwa nini msirudi mkaanza kushiriki sasa tuzo hata kama ndo mnashindanisha na madogo? Mkaanza kupimana nyongo bwana, sikia mimi nitakuwa naweka mikwaju na vijana nao waweke mikwaju, tukutane kati hapo.
Mimi
Kwa nini hamtaki kushindana na vijana? Vijana wana madharau sana kiasi kwamba unaona akibeba udogo huyu atakuwa atoi hai huyu.
nadhani kama ambavyo ilivyo hizo hip hop awards za nje, Tanzania pia tunahitaji hip hop award. Hip hop awards za kwa ajili ya sanaa yetu sisi. Yani iwe kama ambavyo huko wanavyofanya wenzetu. Tukiwa na Hip Hop Awards, Tanzania Hip Hop Music Awards, itarahisisha kwa sababu kuna vipengele vingi sana kwenye hip hop, kuna watayarishaji, sijui kuna watu wa mashairi bora, kuna mambo ya albums na kila kitu. Lakini huku unapokuja kujumuisha na huku, yani kuna vipengele vingi, mambo yanakuwa mengi yani. Kwa hiyo kuna mapungufu yanakuwa yanajitokeza mengi ambayo inahitaji watu wa sanaa kukaa na kudiscuss hiki na hiki turekebishe, hiki na hiki kikae sawa. Ndo hao watu ambao wako kwenye kamati sio watu wa sanaa. Sasa mwisho wa siku inakuwa
Kwa mfano kama swala la Billnass, Nenga alishinda tuzo ya msanii bora wa hip hop na wimbo bora wa hip hop at that time ni Maokoto.
imagine.
Imagine, si dunde la si ndo lilojitokeza. Nyinyi hampeleki mikwaju.
Ndio maana nakwambia mwisho wa siku unaweza ukapeleka mkwaju wako pale na still yeye akashinda. Umeona bwana? Sasa mwisho wa siku labda Jmo akapeleka goma lake pale. Sio kwa ubaya, Billnass msanii mzuri, ngoma kali, lakini hata yeye mwenyewe ukimuuliza, yeye anakwambia mimi bwana kwenye hip hop wao mbona wasikilizeni wakina Songa nani watu wengine hao.
For real.
Yeye amejiweka kwenye upande fulani wa commercial. Sijui unanielewa?
Ambao commercial sio hip hop.
Mchanganyiko.
Hapo mchanganyiko sasa.
Na kama ni mchanganyiko manake kwenye tuzo wote mnakutana chimbo moja.
Yaani kuna, unajua kama AY ndo alisema yeye mzee wa commercial. Kwa hiyo anafanya mziki fulani hivi ambao haubezi sana kwenye hip hop, lakini pia haubezi sana kwenye bongo flavor. Yaani upo hapo katikati. Kwa hiyo sasa unapokuja kumweka kwenye category ya hip hop moja kwa moja, ukamshindanisha na mtu wa hip hop moja kwa moja, alafu yeye akashinda, huyu mtu wa hip hop unakuwa unamuonea.
Lakini sasa mzee wangu, mimi hata nikiangalia hizi tuzo ambazo unazungumza wewe, Tanzania Hip Hop Awards, kama zitatokea kweli, bado kina Lunya watatokea tu majina yao. Yaani huwezi kuwakwepa, mtashindana tu mzee. Yaani watu vijana kuja kuwafuata watawafuata.
Yani kuhusu Lunya, Lunya ni hip hop.
No, yani na sijasema kama
Anamaanisha tu generation yote ya vijana.
Itokee vijana, mbona fresh tu. Na mimi mbona vijana kibao na wakubali wana rap noma ambao hata ukisema hapo ni wataje hivi nitakwambia bwana huyu ni mkali, nitakutajia kina Salmin Swags noma kabisa. Umeona? Na nakaa na wasikiliza mikwaju yao wakina Lunya.